April tarehe 16 na tarehe 17 mwaka huu palikuwa pana story ambayo ilisambaa kwenye nchi tofauti Afrika ikiwemo South Africa, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda na Burundi, na headline ya hii story ilikuwa inasomeka kama Zari, as in Zari The Boss Lady na Shakib Lutaaya married in a private ceremony, as in Shakib na Zari walifunga ndoa kwenye hafla au unaweza kusema sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe ya siri, ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa ni private, ni sherehe ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inahusisha marafiki, watu wa karibu pamoja na wale family members ambao walikuwepo muda huo na wakapatikana, wakawepo wakati tukio hilo muhimu kwenye maisha ya Shakib na Zari linafanyika. Ndio maana ikawa ni private ceremony, japokuwa of course ilikuwa ni private ceremony. Palikuwa pana video mbili kama sio video moja ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ni kama confirmation kwamba tukio hilo limetokea. So kitu ambacho mashabiki wengi kutoka Tanzania na nchi tofauti Afrika Mashariki ambao wanafuatilia maisha ya Zari The Boss Lady, kwa sababu ni miongoni mwa socialites maarufu Afrika, walikuwa wakisubiria at least confirmation moja kwamba either Shakib anamuita Zari mke wake au Zari anamuita Shakib mume wangu. Well, hii confirmation tumeiona kupitia hii Insta video ambayo ameweka Zari. Kwenye hii video anaonekana yuko na Shakib ndani ya gari na kuna ngoma ya Future ina play kwenye background. At the same time Zari akaandika ujumbe mfupi tu kuhusiana na yeye na mume wake na plans zao Jumamosi hiyo ambayo ni Jumamosi iliyopita ya weekend hii. So kwenye hii video tunamuona Shakib yuko kwenye gari na yeye ndo kama ana drive, ameweka suti fulani amazing. At the same time Zari naye amevaa somehow ile ni dinner dress na wanaonekana kama vile wapo kwenye mtoko. Na hii ni video ambayo Zari aliiweka kupitia Zari The Boss Lady 10, ni akaunti yake ya TikTok, na akaandika "When my husband says we staying in this Saturday", akimaanisha kwamba pale ambapo mume wangu anasema Jumamosi hii tunabaki ndani, lakini mwisho siku wakaamua kutoka. Na kuna video zingine ambazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wanakula bata kwenye locations tofauti Jumamosi hii, but mwisho siku ni huu ujumbe ambao ameuweka Zari kupitia hii video, anaandika kwamba "When my husband says we staying in this Saturday." Na hii inaweza kuwa labda ni mara ya kwanza kama sio mara ya pili Zari anarefer to Shakib kama mume wake. Usipitwe na stori zote kubwa kutoka nje na ndani ya Tanzania kupitia SamMisago TV. Endelea kusubscribe, drop your comment na like kile ambacho umekipenda.